Mwakilishi wa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa. Kwanza nikushukuru mwenyekiti kwa kunipa fursa kwa niaba ya chama changu kutoa maoni. Lakini la pili, mwenyekiti, naomba nitoe tu angalizo moja kwamba sisi sote tumeitwa kwa kuamini kwamba tunayo mawazo, tuna uwezo wa kuchangia maboresho ya kanuni ili kusudi uchaguzi wetu uweze kwenda vizuri. Na ninaamini kwamba meza hapo kwa ujumla sisi sote tulioko hapa tunawaamini, ndio maana ameweza kutuita na tumeweza kuja. Sasa inapotokea mjumbe anatoa maoni yake, badala ya kuisubiri meza itoe mwongozo, wajumbe wengine wanajitokeza kuanza kutoa majibu ya maswali ambayo tunapeleka mezani. Inawezekana au hatuiamini meza au ni uchawa ambao tumekuwa nao, ndio maana watu wanashindwa kufanyaje, kuwa watulivu. Nadhani mwenyekiti, hili sio sawa sawa. Tuache wajumbe watoe maoni yao. Kama unaona kwamba mchango wa mtu fulani hauko sawa sawa, toa maoni kwa ajili ya kuweza kusaidia kikao chetu kiweze kwenda vizuri. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mwenyekiti, naomba nije kwenye mchango.
Taarifa mwenyekiti.
Katika mchango mwenyekiti, tunayo mambo mengi sana ambayo tumeyapitia kwenye kanuni ambayo tunadhani yanahitaji kufanya maboresho makubwa sana.
Taarifa mwenyekiti.
Samahani mjumbe unayechangia, nisikilize.
Taarifa.
Na ulinde muda wetu mwenyekiti.
Mheshimiwa, hapa tulioko hapa ni viongozi na tuna heshima.
Unaweza kukaa.
Hapa tulipo ni viongozi na tuna heshima, na tunaomba matamshi mengine yanayozungumzwa kuhusu watu hapa yafutwe tena, afutwe sasa hivi yanayosema uchawa. Labda tufafanulie uchawa ni nini na ni nani anaamini ni chawa katika mtu. Futa ombe rasmi.
Mwenyekiti, bado narudia, nyinyi sio meza. Unapolazimisha huo ndio uchawa unaozungumzia. Kwa kutaka mfano wa uchawa mwenyekiti ndio huo sasa.
Samahani mjumbe, naomba utoe mchango wako. Kama kuna maswali yanayokuwaza, basi nimesema kwamba yatafsirike kuwa mchango kwa ajili ya kuboresha kanuni.
Asante mwenyekiti, naomba niendelee. Asante. La kwanza kwenye mchango wetu, katika tafsiri kifungu cha 3 kinachohusu tafsiri, kuna eneo linasema wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi na wasimamizi wa vituo wanatakiwa lazima wawe watumishi wa umma. Kama ambavyo baadhi wameweza kusema, ukisema watumishi wa umma maana yake unazungumzia maafisa watendaji wa mitaa, maafisa watendaji wa vijiji, maafisa watendaji wa kata na kadhalika, ambao mara nyingi kwa uzoefu wamekuwa wakitumika kufanya zoezi la kusimamia uchaguzi.
Nikuombe samahani mjumbe, nadhani hayo maoni yalishachukuliwa tayari.
Haya ambayo sisi tumeweza kuyarekodi kwenye nani yetu.
Hayo yanayohusu wasimamizi kwamba wasio watumishi wa umma, nadhani tumeshaichukua.
Haina shida mwenyekiti.
Kama una jingine tunaomba uendelee.
Yapo mengi tu. Yapo mengi sana. Mwenyekiti, suala la viapo kwa mawakala, kwamba utaratibu hapa unaonyesha kwamba mawakala wanapaswa kupata kiapo kwa hakimu. Jiografia yetu ya Tanzania mwenyekiti naifahamu, mazingira yetu yalivyo naifahamu. Kuwafanya mawakala wakapate viapo kwa hakimu badala ya kuwasaidia kuweza kutimiza wajibu wao wa kikanuni wa kitaratibu katika kusimamia uchaguzi ni jambo ambalo linatoa wakati mgumu sana. Uzoefu tumekuja kuangalia kilichopita. Kwa sisi pendekezo letu katika mazingira hayo, wale wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wangepewa mandate ya kuweza kuwapa iko kiapo kwa mawakala badala ya kuambia waende kwa mahakimu, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo mahakama ziko maeneo mbali mbali sana. Lakini pili, eneo jingine ambalo tutaka tulitaje hapa ni kifungu cha 43 kuhusiana na kinga. Kuna maelezo nasema kuna kinga kwa nia njema, kukosa tafsiri ya kisheria ama tafsiri ambayo inabainisha unaposema imefanyika jambo kwa nia njema maana yake ni nini. Kisheria hakuna tafsiri fasaha ambayo inaeleza maana ya nia njema ni jambo gani, na katika mazingira hayo kunaweza kutokea matukio mengi yakafanywa Afrika tafsiri kwamba alifanya kwa nia njema. Sasa sisi pendekezo letu kifungu hicho kifanyiwe marekebisho na kisomeke hivi. Kifungu cha 49 kisomeke: Alilolifanya ama kuacha kulifanya kwa kuzingatia utekelezaji wa majukumu yake chini ya kanuni hizi, kwa maana kwamba badala ya kwamba alifanya na kutofanya kwa nia njema, itajwe kwamba amefanya na kutofanya kwa mujibu wa kanuni hizi ambazo zifanyaje zimetungwa. Sasa kwa ni mwongozo ambao unaelekeza moja kwa moja juu ya nini kiweze kufanyika.
Naitwa